Hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Kigoma Maweni imeandaa kambi ya madaktari bingwa itakayofanyika katika hospitali hiyo ambapo huduma mbalimbali zitatolewa. Hayo yameelezwa na Cyprian Sofalius ambaye ni afisa habari na mawasiliano katika hospitali hiyo.
Sisi kama hospitali basi mwezi Oktoba kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 6 tumeandaa kambi ya madaktari bingwa ambayo ni kambi ni mahususi kwa ajili ya kutoa huduma za kibingwa, yani namaanisha madaktari bingwa kutoka sehemu mbalimbali ambao wamebobea watakuwepo kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 6 za mwezi wa 10.
Kwa upande wake Dr. Joseph B ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kambi hiyo ya madaktari bingwa ametoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma na mikoa jirani kujitokeza kwa wingi ili kuweza kupata huduma.
Tumeandaa kambi ya matibabu ya kibingwa ambayo itaanza kufanyika kuanzia mwezi Oktoba tarehe 2 hadi tarehe 6. Huduma zitakazokuwa zikitolewa katika kambi hii ya mabingwa ni huduma ya matibabu ya kibingwa ya mifupa pamoja na upasuaji wa mifupa. Madaktari bingwa wa watoto pia watatoa huduma, madaktari bingwa pia wa upasuaji kwa ujumla nao watatoa huduma katika kambi hii. Madaktari bingwa wa magonjwa ya ngozi, madaktari bingwa wa magonjwa ya ndani tukimaanisha magonjwa ya figo, magonjwa ya mapafu tukimaanisha pia presha, kisukari, na pia madaktari bingwa wa magonjwa ya macho pamoja na magonjwa yanayohitaji upasuaji wa macho, madaktari bingwa wa pua, masikio na koo pamoja na magonjwa yote yanayohitaji upasuaji wa magonjwa ya pua pamoja na masikio. Pia madaktari wa kinywa na meno pia watatoa huduma, madaktari bingwa wa kina mama na wajawazito, pia madaktari bingwa wa magonjwa ya njia ya mkojo pamoja na kibofu. Pia kutakuwa na upimaji wa saratani ya mlango wa kizazi. Hii huduma itatolewa bure kabisa. Lakini pia kutakuwa na upimaji wa saratani ya matiti. Kutakuwa na wataalamu wa viungo bandia pamoja na mazoezi tiba. Hii ni kitengo cha rehabilitation pamoja na physiotherapy. Tutakuwa na vipimo mbalimbali vya mionzi, inahusisha x-ray, ultrasound, lakini pia pamoja na CT scan itakuwa ikitumika pia katika kutoa huduma. Hivi vipimo vinawezesha madaktari kutoa huduma ya kibingwa kwa wateja hao wote ambao tutakuwa tukihudumia wakati wote huu wa kambi.
Aidha, mwenyekiti huyo wa kamati ya maandalizi ameipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi CCM inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya afya.
Tunatoa shukrani kwa uongozi wa awamu ya sita, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuboresha miundombinu ya afya. Serikali kwa kazi kubwa inayoifanya kuweza kuiwezesha huduma ya afya kwa wananchi pamoja na hospitali kwa ujumla nchi nzima. Tunashukuru Wizara ya Afya kuweza kufanya utaratibu wa hospitali za mikoa kuweza kuendesha shughuli hizi za kambi za kibingwa pale ambapo kuna uhitaji. Mwisho kabisa, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa vyombo vya habari, Ushindi TV pamoja na gazeti la Uhuru kwa kuweza kushirikiana nasi.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.